Rasmi Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, Makamu wa Pili wa Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Jenista Mhagama, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Uratibu, Kazi, Vijana, Ajira na Watu wenye Ulemavu, Waheshimiwa wakuu wa mikoa wote mliopo hapa, Mheshimiwa Ayub Mohamed Mahmud, Mkuu wa Mkoa wa Kaskazini Unguja, ambaye leo hii unamwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mjini, Mheshimiwa Injinia Hamad Yusuf Masauni, Naibu Waziri wa Fedha na Mipango wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum, Waziri kutoka Ofisi ya Makamu wa Kwanza wa Rais, Waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa, Waheshimiwa makatibu wakuu wote wa Tanzania Bara na Zanzibar, nitambue uwepo wa makamisa wa sensa kwa upande wa Zanzibar, Mheshimiwa Balozi Hamza, kwa upande wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika yetu mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Anna Makinda. Nitambue uwepo wa wakurugenzi wa Shirika la Kazi Duniani ILO, mwakilishi wa Benki ya Dunia, mwakilishi wa Umoja wa Ulaya, mwakilishi wa mashirika ya kimataifa na wahisani waliopo hapa, wadau wa maendeleo, waandishi wa habari. Kipekee nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya wafanyakazi za TUCTA pamoja na viongozi wa vyama vya waajiri za NEMA, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Mheshimiwa mgeni rasmi, nami pia niungane na wenzangu wote waliotangulia, kwanza kwa kumshukuru Muumba wa viumbe vyote kwa kutujalia kufanikisha vyema shughuli yetu hii ya uzinduzi wa matokeo ya viashiria muhimu vya soko la ajira kutokana na utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi kwa mwaka 2020-2021. Aidha, nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote mbalimbali walioungana nasi katika tukio hili muhimu la kitaifa. Mheshimiwa mgeni rasmi, shukrani za pekee ziende kwako kwa kutenga muda wako na kuwa nasi pamoja katika kutuzindulia matokeo haya muhimu ya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Pia nachukua fursa hii kuahidi kuwa takwimu na taarifa mbalimbali zilizopatikana kutokana na utafiti huu zitatumika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini sera, mipango na programu mbalimbali zinazotekelezwa na serikali zetu zote mbili na wadau mbalimbali ili kukuza ajira na kupunguza ukosefu wa ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha ni matumaini yangu kuwa matokeo ya utafiti huu yatatoa mwelekeo mpya wa sera mbalimbali za ajira nchini pamoja na kuongeza chachu ya tafiti na chambuzi za kina zinazofanywa na taasisi za tafiti na taasisi za elimu hapa nchini. Pia napenda kuwajulisha kuwa serikali kwa kushirikiana na wadau ina mipango ya kufanya uchambuzi wa kina kwa maana ya further analysis wa masuala ya ajira na kuandaa taarifa za ziada zitakazotumika kuandaa na kuimarisha sera za soko la ajira nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuahidi kuwa wizara zetu zinazoshughulikia masuala ya kazi na ajira kwa kushirikiana na wadau mbalimbali zitatekeleza maelekezo yote ambayo umeyatoa leo hii. Mwisho kabisa, napenda pia kutumia fursa hii kuendelea kusisitiza umuhimu wa wananchi kutoa ushirikiano kwa afisi zetu za takwimu wakati wa ukusanyaji wa takwimu mbalimbali, hususan sensa ya watu na makazi inayotarajiwa kufanyika mwaka 2022. Hii itawezesha upatikanaji wa takwimu zitakazosaidia upangaji wa mipango na ufanyaji wa maamuzi sahihi katika sekta mbalimbali nchini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, nakushukuru sana.